Habari za muda huu ndugu dereva pamoja na watumiaji wengine wa barabara. Ukizungumza watumiaji wengine wa barabara, maana yake tunaenda kumzungumza yule anayetembea kwa miguu, mwenye mkokoteni, anayemwendesha baiskeli pamoja na mchunga wanyama, ambao kwa alama zetu za barabarani kuna road sign ambazo zinaonyesha wanyama wanaofugwa na wasiofugwa. Kwa wote tunawazingatia kwamba watumiaji wa barabara. Hivyo Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani inaendelea kuwakumbusha madereva pamoja na watumiaji wengine wa barabara juu ya taratibu na namna gani ya kuweza kutumia barabara katika shughuli za kila siku, lakini kuzingatia kipengele cha usalama barabarani kinakamilishwa kwa 100%. Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani leo inazungumzia amri ya viwango vya mwendo barabarani, ambapo kwa mujibu wa sheria tutakuja kuona amri hii inapatikana wapi na nani mwenye dhamana ya kutoa maelekezo haya ya amri. Maana tuzungumzie tu mwendo kasi ni kitu gani? Mwendo kasi barabarani ni ile hali ya kuenda mwendo usiokubalika kisheria, mwendo ambao unakwenda kuleta madhara kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa maana wapo madereva barabarani wanatembea kwa mwendo mkubwa sana, na wakati huo wanaweza kusababisha madhara barabarani. Madhara barabarani ni mengi sana, ambapo tumeshuhudia wengi wamepoteza wapendwa wao kwa sababu ya madereva kwenda mwendo kasi barabarani. Unapokwenda mwendo kasi barabarani, maana yake gari linakwenda kukosa udhibiti barabarani. Hivyo madhara yake tunakwenda kupoteza wapendwa wetu, tunakwenda kupoteza nguvu kazi za taifa. Wengi sasa ni walemavu wa kudumu kwa sababu ya tabia za madereva huenda mwendo kasi barabarani na kusababisha watumiaji wengine wa barabara kupata ulemavu wa kudumu, wengine kufariki, lakini kupoteza nguvu kazi ya taifa. Wale vijana ambao tulikuwa tunawatarajia wanaweza wakajenga taifa hili, leo hii wamekuwa walemavu ambao hawawezi kufanya lolote kwa sababu wengine wamepoteza uti wa mgongo na kadhalika. Lakini madhara ya mwendo kasi unakwenda kuharibu miundombinu barabarani, taa za barabarani ambazo serikali inatumia gharama kubwa sana kuweza kuwekeza ili kuweza kuonekana barabarani wakati wote watumiaji wa barabara. Lakini madhara yake dereva anakwenda kugonga taa hizi za barabarani na dereva huyo anakimbia. Hivyo mwendo kasi una madhara mengi sana kwa jamii, ukiacha kwa mmoja mmoja, kwa jamii, kwa taifa kwa ujumla wake. Madhara hayo ya mwendo kasi na mengi mengineyo ambayo kila leo tunayaona barabarani, Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani haikukaa kimya, bali iliongoza kupitia sheria yake namba 7, sheria ya usafiri barabarani, na kwamba kupitia kifungu cha 144 mabano 1 kinamtaka Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kutamka viwango rasmi ambavyo vitatumika barabarani. Hivyo Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ametamka viwango ambavyo vitatumika katika barabara zote za Zanzibar, ambapo maeneo ya mjini spidi ya mwisho kutembea ni 50 kilomita kwa saa, ambapo utaangalia mji wa Zanzibar umeanza wapi na umeishia wapi. Lakini maeneo ambapo yenye shughuli za kijamii ambapo yameorodheshwa maeneo maalumu ambapo utatembea spidi 30 kilomita kwa saa. Maeneo hayo ni yafuatayo, ambapo yanapatikana ndani ya eneo la mjini ambapo spidi ya mwisho umeshawekwa spidi 50 kilomita kwa saa, lakini eneo hilo hilo la mjini kuna maeneo maalum ambapo yamewekwa kisheria, nayo ni maeneo ya biashara. Maana ya eneo la biashara tunasema ni yale maeneo yote ya kijamii yenye shughuli za kuuza na kununua bidhaa mbalimbali. Hapo utatembea spidi 30 kilomita kwa saa isiyozidi hapo. Lakini kuna maeneo ya hatarishi, yani black spot. Maeneo haya tunasema ni ya maeneo yote ambayo yenye kona kali, mteremko mkali au yenye hatari ambayo tunasema kihistoria ajali za barabarani hapo mara kwa mara zinatokea. Hiyo ndio black spot. Kwa hiyo maeneo hayo ambapo yatakuja kuoneshwa ni maeneo yapi na ambapo wakati mwingine yanajulikana maarufu kwa ajili ya ajali za barabarani zinatokea mara kwa mara, mfano kule kusini Pete na kwingineko. Lakini kuna maeneo ya waendao kwa miguu, ni maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya wavukao njia barabarani.
Maeneo ya vukao kwa miguu, yaani maarufu wanasema zebra cross. Maeneo ya vukao kwa miguu yapo ya aina mbalimbali barabarani. Kuna hii zebra ambayo imezoeleka yenye punda milia, nachorwa mistari chini. Kuna mstari wa kwanza ule ambao unakwenda kuona barabarani, mstari mweupe uliokata, ile ndiyo zebra. Ule mstari maana yake ni stop, yaani unaitwa intersection line. Dereva anatakiwa asimame katika ule mstari ili kumruhusu yule aliyeashiria kuvuka eneo hilo. Lakini tukizungumza eneo la wavukao kwa miguu, alama za barabara pia zina